Wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge awamu ya kwanza kilomita 1219 kati ya Dar es Salaam na Mwanza, kazi inakwenda vizuri. Tumekamilisha vipande vyetu viwili vile kwa asilimia kubwa. Kati ya Dar es Salaam na Morogoro kilomita 300 tumefikia asilimia 99.77, ni karibu tumemaliza kabisa, na wote mnaona treni ya majaribio imeshaanza kupita kwenye eneo hilo, na maandalizi mengine ya kuanza kutumia reli hii kwa kipande hicho yanaendelea. Lakini kipande cha pili cha kutoka Morogoro mpaka Makutopora kilomita 422 kazi imefikia asilimia 91.79. Kipande cha tatu cha Makutopora mpaka Tabora kilomita 367 kazi imefikia asilimia 3.95, ndio kwanza imeanza. Kipande cha nne cha Tabora Isaka kilomita 165 kazi ndio imeanza, ipo katika asilimia za mwanzoni 0.66 hivi. Na kesho kutwa tarehe 18 Januari Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakwenda huko kuweka jiwe la msingi pale Isaka Shinyanga. Na niwaombe ndugu zangu wananchi wa Shinyanga tujitokeze kushuhudia tukio hili kubwa na la kihistoria kwenye nchi yetu na kwenye eneo lenu, hasa kwa nyewe wenzetu ambako reli hii inapita. Lakini kipande cha tano cha Isaka Mwanza kilomita 341 ujenzi wake unaendelea, uko asilimia 22.71. Kazi inakwenda vizuri, wakandarasi wako kazini, wanaendelea kulipwa fedha. Awamu hii ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza tunatarajia itagharimu zaidi ya shilingi trilioni 16. Na hivi ninavyozungumza nanyi, serikali imeshawalipa wakandarasi zaidi ya shilingi trilioni 8.143, na kazi zinaendelea vizuri, hakuna aliyekwama. Ukimaliza kazi unaleta hati ya madai, serikali inakulipa na kazi inaendelea. Awamu ya pili kipande cha kwanza Tabora Kigoma, jumla ya kilomita 506 zinazojumuisha njia kuu ya kilomita 411 na mapishano kilomita 95. Mkataba wa ujenzi umeshasainiwa na wakandarasi hivi ninavyozungumza wapo site. Kipande cha pili cha Uvinza Msongati Gitega kilomita 367, mchakato wa manunuzi kwa ajili ya kupata mkandarasi pia unaendelea. Ukikamilika pia tutawajulisha, na tukipata mkandarasi tutasaini naye ili kazi iweze kuanza. Lakini kipande cha nne cha Isaka Rusumo Kigali kilomita 365 tunaendelea kutafuta fedha za ujenzi na inshallah tutazipata ili tuweze kukamilisha kazi hii. Kama nilivyosema, lengo la serikali ni kuhakikisha tunaiunganisha reli yetu na nchi jirani za Rwanda, Burundi, Kongo, DRC na Uganda, ambako wanaitegemea sana bandari yetu ya Dar es Salaam na maeneo yetu ya ukanda wa bahari kwa ajili ya kupitisha mizigo yao. Na sisi tunaamini kwamba reli hii ndio itatusababishia kupata mapato makubwa, kwa sababu nchi hizi zitakapokuwa na reli yenye ufanisi zitaweza kutumia bandari yetu na sisi tutapata mapato kutokana na kwanza kusafirisha mizigo yao, lakini pia biashara kubwa pale kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam ambayo ni lango kuu la biashara. Lakini kwa upande wa ununuzi wa mabehewa, tayari mabehewa 14 mapya yaliyotengenezwa Korea Kusini yamewasili nchini. Haya ni yale ya SGR, na yaliyobaki ni mabehewa 45 ambayo bado yapo huko Korea Kusini yanaendelea kutengenezwa, yakikamilishwa yatakuja. Jumla yatafanya mabehewa 59 kwa ajili ya reli yetu ya kisasa ya SGR. Tuna vichwa vya treni takriban 17 na vyenyewe vinaendelea kutengenezwa, na seti za treni EMU, Electrical Multiple Unit, zile ambazo wengi tunataka zile kama nyoka zilizochongoka, ndio hizo seti 10 na zenyewe zinaendelea kutengenezwa. Vichwa hivi na hizi treni kuanzia mwezi Juni mwaka huu tunatarajia zitaanza kuingia nchini ili ziweze kwenda kutumika kwenye reli yetu ya SGR. Tumesaini nao mkataba wa miezi 34 ambao gharama yake ni dola milioni 295.7 kama shilingi bilioni 680 hivi, na vichwa vya treni na treni hizi zitakapofika tunaamini kwamba hali ya usafiri kwenye nchi yetu vitakuwa vimebadilika kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tumeagiza mabehewa ya mizigo 1430 kutoka China. Tumesaini mkataba tangu mwezi Februari mwaka jana na kampuni ya CRRC ya China inaendelea kutengeneza. Tunategemea kazi hii ikikamilika, serikali itatumia kama shilingi dola za Marekani milioni 127.2 kama bilioni 292 ili kukamilisha kazi hii. Ni mkataba wa miezi 12, kwa hiyo sio muda mrefu haya mabehewa pia yataanza kuwa yanakuja hapa nchini. Kwa sasa shirika letu limekamilisha kuunganisha reli ya kisasa SGR njia kuu ya kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 na kipande cha Morogoro Makutopora, na sasa shirika linaendelea na majaribio ya mifumo mbalimbali ya miundombinu, mifumo ya mawasiliano, umeme, ili kuhakikisha mambo yetu yanakwenda vizuri.